Ya kutafuta nauli ili nikamsalimie mjomba ilinishika. Nikakaa jamvini ili kuitafakari safari yangu itakayochukua saa 5:30, ila kutokana na nguvu ya mwongoza njia kufifia, huku tukiwa na kiu ya kufika haraka kwa Bibi Pelagia, ilinichukua masaa 10 mpaka kufika kwenye boma hili linaloongozwa na mwanamama shupavu Bi Zainab Telaki. Kwa kibali chake tulikaa kitako jamvini tukiyapokea kwa tahadhari maagizo jadidi ya njia ipi tuingilie na ipi ya kutokea ili kufika kule Kibata na Ndete, eneo ambalo mtawala wa jadi Kinjekitile Ngwale alipowapumbaza Wajerumani walioanzisha vita na Wamatumbi na kuwaaminisha ndugu zake kuwa risasi za kikoloni zitageuka kuwa maji pindi watakapokoga dawa ya asili. Kabla ya kuzichakata kilomita 160 toka Lindi mjini mpaka Nandete, naomba nikupe bakuli la mtori. Wakati ukijiandaa kunywa, nikupe kwa ufupi tu historia ya mkoa huu wa Lindi. Mkoa wa Lindi ni kati ya mikoa 31 iliyopo nchini Tanzania. Umepakana na mkoa wa Pwani, Mtwara, Ruvuma na Morogoro. Upande wa mashariki unapakana na bahari ya Hindi. Mkoa huo umeanzishwa mwaka 1971 na una eneo la kilomita za mraba 66,040. Zaidi ya robo ya eneo lake ama kilomita za mraba 18,000 ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo imeorodheshwa na UNESCO kama urithi wa dunia, vile vile na Kilwa Kisiwani. Vita vya Majimaji dhidi ya wakoloni kutoka Ujerumani vilianzia huko mwaka 1905. Katika sensa ya mwaka 2022 wakazi waliohesabiwa ni 1,194,028 tu, wakifanya uwe mkoa wa mwisho nchini kuwa na msongamano wa watu. Kabla sijazikaribia nyama kwenye bakuli langu la mtori, nilivutiwa na mojawapo ya fukwe za bahari ya Hindi zilizo karibu kabisa na makazi ya watu hapa Lindi mjini. Kiu ya kudodosa ilinisogeza mpaka kwa mhifadhi makumbusho ya taifa mkoa wa Lindi, ndugu Gustav Kombe, alionionjesha mazuri machache kuhusu mkoa huu.
Kwa majina naitwa Gustavo Melchiori Kombe, ni mtumishi wa Makumbusho ya Taifa na mhifadhi wa kituo cha taarifa Tendaguru. Mkoa wa Lindi ni eneo lililopo kusini mwa Tanzania. Mkoa wa Lindi umekuwa ukipakana na fukwe ya bahari ya Hindi. Ina ufukwe mkubwa takriban zaidi ya kilomita 400, sehemu ambapo inapakana na Mtwara mpaka kufikia Dar es Salaam. Katika fukwe za bahari ambazo zinapatikana katika mkoa wa Lindi kumekuwa kuna mikoko ambayo inajumuisha species tofauti tofauti, na mikoko hiyo imekuwa ikijumuisha ikifanya kazi nyingi ambazo ni nzuri sana katika mazingira yetu. Mfano, mikoko hiyo husaidia katika kufyonza hewa ukaa ambayo ni carbon dioxide. Hivyo basi, jamii au wananchi mnahimizwa kwa kiasi kikubwa katika kuhifadhi na kuilinda mimea hii jamii ya mikoko ambayo inapatikana kwa kiwango kikubwa sana katika mkoa wetu wa Lindi. Mbali na hapo, naomba nikukumbushe kwamba mkoa wetu wa Lindi umebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii. Vivutio hivyo ni kama tumekuwa na magofu ya kale, tumekuwa na kivutio ambacho ni kikubwa sana ambacho kina uwezo wa kuingia katika urithi wa dunia ambayo ni dinosaur. Dinosaur huyu alipatikana katika eneo la Tendaguru. Embu vuta picha, viumbe hawa waliopata kuishi miaka mingi sana iliyopita hapo awali walikuwepo katika maeneo haya. Nisikukatishe utamu wa kufika katika eneo hili, ila Lindi ina fukwe nzuri na maridadi sana, kama unavyosikia upepo huu unavyovuma. Fukwe hizi zimejaliwa kuwa na mandhari nzuri, safi na ya kuvutia. Inaweza kukufanya Wewe Mtanzania wa ndani na wa nje kuja kufurahi na kuburudika na kuenjoy na familia yako. Mbali na hapo, fukwe hizi zimekuwa zikitumika kwa namna moja au nyingine kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii. Mfano, watu walikuwa wanatumia fukwe hizi kufanya michezo mbalimbali. Watu wanatumia fukwe hizi katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupumzika na kupunguza msongo wa mawazo ambao unawakumba kutokana na changamoto mbalimbali za maisha. Mbali na hapo, mkoa wa Lindi una fukwe mbili ambazo ni maarufu sana. Fukwe moja inapatikana kujulikana kwa jina la Sudi, inaitwa Sudi Beach. Na fukwe ya pili ni fukwe inayoitwa Kuchele Beach. Fukwe hizi ni maridadi na nadhifu, inaweza kuvutia. Shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii zinaendelea katika maeneo haya. Mfano, kuna shughuli za kiuvuvi, kuna shughuli za michezo ya ufukwe, wanafanya ile boat riding, vitu kama hivyo. Kwa jamii inayoishi maeneo haya inaweza kunufaika kutokana na beach hii. Pia ningeomba kushauri serikali na wadau mbalimbali, mnaweza kuja kuwekeza katika mkoa huu, hususani katika ufukwe unaopatikana katika mkoa wetu wa Lindi. Pia naomba nikumbushe, mbali na kuwa na sifa nyingi na kuwa na faida nyingi ambazo zinatokana na fukwe nzuri na maridadi inayopatikana katika mkoa huu, pia kumekuwa na changamoto mbalimbali zimekuwa zikiikumba fukwe hii au bichi zetu zinazopatikana katika maeneo haya ya mkoa wa Lindi. Moja ya changamoto kubwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumekuwa na sea level rise, bahari inaongezeka kwa kiasi kikubwa. Tutaweza kuona kwamba kuna baadhi ya mimea au uoto unaokuwa unapatikana katika fukwe hizi zimekuwa zikipotea au zikiharibika. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano, minazi imekuwa ikianguka. Yeah, hii ni kutokana na ile erosion, mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na sea level rise. Kwa namna moja au nyingine, changamoto hii inaweza kutatuliwa na kuhakikisha kwamba huu mmomonyoko kwa namna moja au nyingine unapunguzwa au kuzuiwa kwa kuhakikisha kwamba watu wanajenga ukuta. Ukuta utasaidia kwa namna moja au nyingine kukinga uoto uliokuwepo nyuma ya eneo letu la bahari. Serikali, wadau mbalimbali, NGOs mnaweza kulichukua hili swala kwa kiundani zaidi na kuhakikisha kwamba tunazitunza na kuzihifadhi beach pamoja na mimea inayopatikana katika fukwe hizi za mwambao wa Lindi. Naomba nitoe rai au nikumbushe wananchi na jamii zinazoishi katika maeneo haya, upandaji wa mikoko pamoja na uhifadhi wake ni jambo muhimu sana la kuhakikisha tuna maintain au tunatunza ule unadhifu wa hii beach ambayo tumejaliwa katika mkoa wetu wa Lindi. Hili ni jambo muhimu linaloweza kutusaidia kuhakikisha kwamba bichi hizi zinahifadhiwa kwa matumizi ya sasa na ya baadaye. Hii Lindi ni ya kwetu. Fukwe na vivutio vya utalii vinavyopatikana katika mkoa huu ni vya kwetu. Chetu ni chetu. Vyote vinavyopatikana katika mkoa huu vitabaki kuwa vyetu. Chetu ni chetu.